Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema zako na fadhili zako ambazo zimetutunza katika siku njema ya Jumamosi ya leo. Tunakushukuru Mungu uliyetutegemeza kwa pendo lako tangu asubuhi tulivyokuwa katika majukumu kadha wa kadha. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni jinsi ambavyo umetukirimia neema na nguvu ya kuweza kuyafanya mambo yote katika mapenzi yako Mungu wetu. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii nzuri iliyopata kibali machoni pako. Nami Baba ninakushukuru. Karibu ukatuhudumia unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu maalum ambayo tumekuwa tukiutafuta uso wa Mungu katika siku 7 za maombi. Leo ni siku ya pili. Tunauona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee sana ndugu. Siku ya 28 ya mwezi wa 5 imekatika. Bwana bado yuko pamoja nawe. Bwana bado yuko pamoja nasi. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lake kwa kweli, kwa jinsi ambavyo Bwana anaendelea kutufadhili na kututia nguvu. Na hivyo ninataka tukaweze kujidhabihu kwa habari ya kila ambacho Mungu amekuwa akitufundisha katika neno lake. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amekuwa akijidhabihu pamoja nasi katika maombi haya. Jioni ya leo ninataka nikuombee, nataka nikuongoze kwa mambo makubwa mawili ambayo ninataka tujifunze katika kumtumikia Mungu. Mambo mawili au matatu. Mambo mawili au matatu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Waefeso. Haya ni aina ya maombi ambayo ninaweza nikayaita maombi ambayo tunaweza tukajifunza kutoka katika kitabu cha Waefeso. Kuna maombi 6. Sitaweza kuyazungumza yote. Mimi nitazungumza mawili au matatu kwa sababu ya muda. Ili kesho Jumapili nataka nikasimame na wewe kwenye kitu kimoja ambacho nataka tukajifunze pamoja kwa habari ya sala ya Bwana. Kitu ambacho kesho nataka nikajifunze na wewe, lakini kwa leo ninataka tu nijifunze kidogo. Nataka nijifunze kidogo nawe kwa habari ya maombi kutoka katika kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 26. Waefeso sura ya kwanza mstari 15 mpaka wa 26. Biblia inasema hivi, na kama utaweza kupata muda wa kutosha, utamshukuru Mungu kama utaweza kujidhabihu kukisoma hiki kitabu kwa utulivu. Mstari wa 15 mpaka wa 26 mpaka wa 23 inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa utukufu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake, nguvu za uweza wake, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tu nikupe kionjo kidogo kwa habari ya maombi sita ambayo ninayaita maombi ya Waefeso. Kuna maombi sita. Ombi la kwanza ni lazima tujifunze kumpa Mungu shukrani kwa mioyo yenye roho safi kabisa, kwa sababu ya mambo mengi ambayo anayafanya. Mstari wa 16 unaweza ukauona hapo. Ombi la pili, ninataka tujifunze kuomba hekima, roho ya hekima na ya ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo. Kuna utofauti kati ya maarifa na ufunuo. Kuna utofauti. Kama kuna siku nitarudi hapo, basi itakuwa ni jambo jema. Lakini jambo la tatu, jifunze kuomba macho ya moyo wako yatiwe nuru. Yatiwe nuru. Ni muhimu sana kujifunza jambo hili, kuomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Tusipotiwa nuru, hatutaweza kulielewa neno la Mungu vizuri. Ili tuweze kuelewa neno la Mungu vizuri, ni lazima macho yetu ya rohoni, akili zetu zitiwe nuru. Mara nyingi sana huwa ninapenda kuomba ombi hili kwamba Mungu atufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko. Hatutaweza kuelewa maandiko macho yetu ya mioyoni yasipotiwa nuru. Na hapa ndipo unapoweza kuelewa kuna vitu vya rohoni, kuna vitu vya kimwili. Kuna macho ya kiroho, kuna macho ya kimwili. Kuna masikio ya kiroho, kuna masikio ya kimwili. Masikio ya kiroho yatasikia sauti ya Mungu ikiwa anasema nasi. Macho ya kiroho yataona vitu vya kimbingu. Kwa hiyo ni vizuri sana tukamwomba Mungu atusaidie katika hili. Ombi la tatu, ombi la nne katika kitabu cha Efeso, jifunze kuombea wito ambao Mungu amekuitia. Mungu amekuitia wito gani, mpendwa mwana wa Mungu, katika maisha yako? Mstari wa 18 unasema hivyo. Mstari wa 18 unasema hivyo. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Unajua wito wako ni wito gani ambao Mungu amekuitia, mpendwa mwana wa Mungu? Wito gani Mungu amekuitia kwenye maisha yako? Umeshawahi kupata nafasi ya kujitafakari ukajaribu kujiuliza, hivi wito wangu ni nini kabisa? Kimsingi kila mtu Mungu amemuitia wito fulani maalum. Ni hasara kubwa kutembea juu ya uso wa dunia halafu hujui wito wako ni nini. Unachokifanya ni nini sana sasa chini ya jua? Nini unachokifanya? Kwa jifunze kuombea wito wako. Mwambie Mungu, naomba unisaidie kujua wito wangu ni nini. Wito wangu mimi ni nini katika kukutumikia wewe? Umeniitia nini kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu? Umetamani nifanye kitu gani? Muulize Mungu na Mungu atakusaidia kujua. Ombi la tano, ni vizuri sana ukajua uweza wa Mungu jinsi ulivyo. Ni vizuri sana. Mstari wa 18 kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasomeka vizuri kuliko hiki Kiswahili cha Kingazija ambacho wengi wetu tunavyo. Lakini sikia kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Sikiliza maneno haya jinsi yanavyosomeka kwenye ule mstari wa 18. Anasema hivi: ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitiwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu, na uweza wake mkuu usiolinganishwa kwa ajili yetu sisi tuaminio. Uweza huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na ile nguvu kuu mno ambayo aliitumia alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha mkono wake wa kuume katika mbingu. Na ninataka utafakari maneno haya ambayo tunayasoma kwenye Biblia hii ya Kiswahili cha kisasa. Ni matamu kuliko hiki Kiswahili kingine. Anasema huu uweza wa Mungu kwetu sisi tunaoamini ni uweza mkuu usiolinganishwa na kitu chochote kile. Ni uweza ule ambao Mungu, yani uweza huu unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na ile nguvu kuu mno ambayo Mungu Baba aliitumia alipomfufua Kristo kutoka kwa wafu kwenye lile kaburi. Ile nguvu ndio nguvu iliyoko ndani yako. Ukifahamu kwamba hiyo ndio nguvu inayotenda kazi ndani yako, kwa nini uogope wachawi? Kwa nini uogope nguvu za giza? Kwa nini uogope mapepo? Kwa nini ndugu? Uweza huo uko ndani yako. Biblia inasema uwezo huo haulinganishwi na kitu chochote kile. Tujitambue katika Kristo Yesu, tutatembea kwa ushindi sana sana sana. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo ningetamani sana kushare nawe, mpendo wa Mungu, mpendo mwana wa Mungu, jifunze kujua uweza wa nguvu za Mungu. Nimeusema katika maandiko haya ambayo nimesoma kwenye mstari wa 18 mpaka 20, uweza wa Mungu ni mkuu sana, mpendo mwana wa Mungu. Uwezo wa Mungu ni mkuu mno. Tukitambua tunaweza tukatembea kwa ushindi. Hapa ndipo linapotokea wazo lingine ambalo ni muhimu sana tukajua kama watakatifu. Ni vizuri sana tukatambua huu uweza wa Mungu unaotenda kazi ndani yetu, halafu na sisi tujifahamu sisi ni nani ndani ya Kristo. Tukijitambua hivyo tutatenda mambo makuu. Baba, ninakushukuru. Haya maombi sita tunatamani ufahamu huu na maarifa haya yawe juu yetu. Lakini pia Baba, tunatamani kujua wito. Kuna watoto wako hawajui wito ambao Mungu umewaitia katika maisha yao. Kuna watu umewapa miaka ya kuishi hapa duniani lakini hawajui kimsingi umewaitia nini. Kuna watu wanaishi hapa duniani hawajui kimsingi Mungu anataka wafanye kazi gani. Hawajui anataka kutumikie katika eneo gani. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuwasaidia. Na kuna wengine hawajui hata karama ambazo Mungu umewapa. Baba yangu, ninawaombea kwa neema yako Mungu ukawasaidia kujua hilo. Lakini pia ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukatusaidie kujua uweza, nguvu na mamlaka ambayo Bwana umeachilia katika maisha yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu pia ukapate kutusaidia katika hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kesho ni siku nyingine ya ibada ambayo watoto wako tunatamani Mungu kukua katika kukutumikia wewe. Kesho tena tukusanye pamoja. Neno lako linasema wala tusiache kukusanyika kwa kadiri tuonavyo siku ile inakaribia. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu jioni ya leo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Kama umebarikiwa, share na mtu mwingine pia akaweze kubarikiwa. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja